Ili kuwezesha wananchi walio wengi kutumia mkaa mbadala kwa lengo la kuhifadhi misitu yetu na kupunguza uharibifu wa mazingira. Lakini mbili, wizara, taasisi na mashirika yote ya serikali na binafsi pamoja na vikundi vya uzalishaji wanaotumia nishati kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli za uzalishaji sasa wabadilike, waanze kutumia nishati mbadala wa mkaa ili matumizi ya mkaa sasa yaishe na ikiwezekana yatoweke kabisa. Tatu, vibali vya ujenzi wa majengo makubwa na taasisi kama shule, vyuo, hospitali na kadhalika vianze kuzingatia ufungaji wa mifumo ya nishati ya gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia ili kurahisisha upatikanaji wa matumizi ya nishati mbadala katika taasisi na majengo makubwa na kadhalika. Na tumeanza kuona pia hata Wizara ya Nishati imeanza kusambaza gesi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wahandisi kuanzia wachora ramani mpaka wajenzi na wenye majengo hayo waanze sasa kuipa nafasi njia teknolojia hiyo, kuiwekea njia za kupitisha gesi zaidi kuliko majiko ya aina nyingine, ili nyumba hizo zinapokamilika basi ziwe zina fursa ya kutumia teknolojia hiyo. Nne, watafiti na taasisi za elimu ziendelee kufanya tafiti kwa lengo la kuboresha teknolojia ya uzalishaji wa nishati ili kusaidia jamii ya Watanzania kuondokana na matumizi ya nishati ya kuni pamoja na mkaa. Lakini tano, tufanye sasa ufuatiliaji. Wizara kushirikiana na mikoa wafanye ufuatiliaji kwenye maeneo yao, kwenye mikoa yao, kwenye taasisi zote za umma na zile binafsi zinazotumia nishati ya mkaa katika kupika, ili wizara, ofisi ya makamu wa rais ipate taarifa ya kila miezi 6 ya mabadiliko ya teknolojia hiyo ya zamani kwenda teknolojia mpya kwa kutumia nishati mbadala badala ya kutumia mkaa. Kwa kufanya hilo, tutakuwa na kipindi kifupi. Tunapofikia mwaka 2020 tutakuja kufanya tathmini ya kina juu ya taasisi zote za umma na binafsi zinazotumia mkaa kupikia, na katika kipindi hiki wapitiwe, wahamasishwe kubadilisha kwanza, na teknolojia hizi hapa zinapatikana, waanze kuzitumia hizi teknolojia. Pita kwenye mashule yote, vyuo vikuu vyote, magereza, JKT na maeneo yote yanayotumia sana mkaa. Kwa kufanya hilo, tutakuwa tumeshaanza matumizi hayo na tutakuwa tumeshahamasisha pia wananchi mmoja mmoja kutumia teknolojia mbadala badala ya kutumia mkaa. Lazima tuanze mahali, na leo hii ndio tunaanza nchini Tanzania kwa teknolojia hii mbadala, kwamba sasa iendelee ikatumike na wananchi. Na wale wote ambao mnahusika na teknolojia hiyo, panueni masoko, tangazeni, elezeni mlipo, tangazeni bei zenu, watu waje kuchukua teknolojia hiyo, waanze kutumia majumbani badala ya mkaa. Na TFS endelea sasa kudhibiti kwa namna nzuri ya mkaa huu kutumika ili watu watumie teknolojia mpya. Unganisha nguvu na hao wajasiriamali, waite, mtengeneze mpango wa pamoja wa namna kuondoka kwenye mkaa wa miti na kuingia kwenye mkaa huu wa mbadala, ili wananchi waanze kutoka polepole. Na wewe ndio utahamasisha kuwatoa hawa polepole. Utatengeneza kanuni zako huko kwenye wizara yako, namna kuna nini, alafu utanani, utajua jinsi kuna nini.